Mbona nitafuta nini mimi?
Ndugu zangu,
Kaka.
tumekutana tena, si ndivyo? Sasa leo mimi siko vizuri kabisa. Kwa hiyo chonde chonde, sitaki kuharibiana siku na ninyi. Boli, mimi nimedhamiria kukusaidia, nimejitoa kwa ajili ya nini?
Kaka.
Kukusaidia wewe, si ndivyo?
Naelewa kakaangu.
Ili nani mpenzi wako arudi, si ndio maana yake?
Yeye apatikane eneo.
Tunaheshimiana sana.
Kabisa kaka.
Sasa hiyo isiwe sababu ya mimi kuadhirika, isiwe sababu ya mimi kudhalilika, isiwe sababu ya mimi kuvunjiwa heshima na wewe pamoja na mama. Mama, nakuheshimu sana mamangu. Haimaanishi kwamba ulichokifanya siwezi kurudisha, la hasha, isipokuwa tu na kuheshimu kama mama yangu. Kwa hiyo labda niwaambie kitu kimoja, yote mnayoyasema, mnayoyaongea hayanihusu mimi, isipokuwa kuna mtu mwingine anahusika na hayo mambo, sio mimi.
Wewe sijawahi kuugua wazimu, labda kusema nimepona. Uchizi ule ukipona wage wage unabaki. Sijawahi kuugua wazimu, sijawahi kupelekwa Mirembe.
Sawa?
Wewe nakufahamu vizuri sana na kazi yako.
Mama, kwa namna alivyoongea nafikiri sio yeye huyu.
Sure.
Alafu wewe nakutamani kama nini? Una mambo yako kibao, una mambo kama mchele wewe. Au unataka nikufungulie sasa hivi nikuue hapa?
Basi basi.
Nitakuua mimi. Shetani ibilisi wewe. Wewe
Mimi sihusiki, ila kama mnahitaji shari sasa itafika sehemu na mimi kama mwanadamu uzalendo utanishinda, kwa sababu najaribu kuwaelekeza mimi sihusiki, sio mimi, unashindwa kunielewa.
niangalie hivi hivi, hii sura bado ina wewe. Kama umezoea kuchezea vyeupe, hiki chekundu lazima kikuharibu. Twende uko na wewe, twende.
Kaka ngoja hapa.
Ngoja nidili na huyu alafu nakurudia wewe. Kwa taarifa yako, sitishiwi nyau.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo
Blaza blaza samani. Samani mara moja.
Oya, ni aje?
Kama kawaida harakati.
Nyama mkubwa, shikamoo.
Blaza samani, kuna mtu mmoja anaitwa Derrick, unamfahamu?
Mjomba,
Naam.
bwana, mimi ndio Waisile
Ah, Waisile.
ambaye nahitaji kumuoa binti yako Queen.
Ndio.
Sema kutokana na changamoto za hapa na pale mjomba, na nilikuwa bado sijakufahamu kwa kidogo, ndo imevuta muda sana kuonana mimi na wewe.
Kweli. Ah, mambo yanakuwa ni mengi harakati mjini hapa.
Ni kweli.
Kwa tunafukuzana na mia, japo mia siku hizi na matai unaikimbiza huku uenda kuikutia kule. Kwa hiyo nimepata taarifa zako.
Sawa sawa.
Ndio maana leo nikasema nivunje muda kidogo, kwa sababu hata hapa hata tungesema tukae sehemu tofauti tuzungumze, ila muda huo unakuwa ni mchache.
Sawa sawa.
Mshaonana sana na dada, lakini nami kama mwanafamilia nilikuwa na la kwangu la kuweza kukuuliza machache mawili hivi.
Sawa, bila shaka mjomba, kwa vile umesema hapa pia ni mahala husika pa kuweza kuzungumza mimi na wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimefika na nahitaji kusikiliza wito wako mjomba.
Ah, wito wangu mkubwa, cha kwanza nahitaji kujua kutoka kwako.
Ndio.
Unamaanisha katika hili jambo uko serious unataka kumuoa ama ndio wale tu wa kupita na kuondoka?
Ni sahihi. Mjomba, mimi nahitaji kumuoa Queen na kwenye hili swala mimi niko serious. Na ilikuwa ni changamoto kwako, nilikuwa sipajui na Ndio maana kidogo imenivutia muda kuweza kukufikia kwa wakati.
Ndio.
Lakini leo nashukuru Mungu nimeonana na wewe, maana nilikuwa nasikia mjomba mjomba mjomba.
Na mjomba mwenyewe ndo mimi sasa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mjomba, hili swala mimi nipo serious nalo, na pia hata wazazi wangu kidogo wako mbali, ila niliwashirikisha.
Sawa sawa.
Kwa wameniambia nitakapoonana na mjomba wewe, majibu nitakayoyapata pia naweza kukupa na mawasiliano mkaongea nao.
Sasa kwanza nikukatishe, sio mjomba mimi, mjomba Mabula. Ukisema mjomba wewe utakuwa umenipa jina jipya hili. Mimi naitwa Mabula.
Mjomba Mabula.
Naam, ndio mimi mjomba.
Sawa mjomba. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, wazazi wangu pia wameelezea kuhusu hili swala.
Ndio.
Nina imani hakuna kinachoharibika mjomba.
Sasa na mimi shauku yangu ilikuwa ni kubwa sana kuweza kukuona na kukufahamu. Kwa maana mjini hapa bwana. Na binti yetu ndo kama vile kaja mjini hapa, hajapazoea sana. Leo hii tunaambiwa bana kapata mchumba. Lazima mchumba niweze kumfahamu. Dada alinipa taarifa hizo, nikawa nimehitaji kwamba lazima nione na wewe kwanza, niweze kuuliza maswali mawili matatu na mimi nijiridhishe sasa kama mjomba, sema kwamba kweli mwanangu kapata mtu sahihi.
Sawa mjomba.
Sasa naweza nikuulize swali moja tu kwanza.
Derek.
Yeah.
Derek. Hapana, simfahamu.
Joy.
Joy.
Dada moja anaitwa Joyce hivi. Fulani dada.
Joy simfahamu pia. Yaani watu wote unaonitajia mimi siwafahamu.
Wewe utakuja kupigwa wewe. Kwa nini unapenda kushobokea shobokea watu ovyo? Mimi nakwambia hicho kiranga chako cha kuvamia vamia watu utakujaga kupigwa.
Blaza samahani bwana.
Kuna shida labda?
Naam. Samahani.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja mia.
Wewe umezidi.
Mama huyu kama mwenyewe huyu mama.
Sio kama mwenyewe.
Huyu ndio mtumiwa wetu. Mbona kama ndio huyu?
Unangoja ameondoka ndio unaongea. Si ungesema hapo hapo mimi nimvamie.
Lakini wamefanana.
Udugu wangu mimi sina ngoma za kukaanga, mimi navuruza. Ningemvamia pale pale alafu ningempa makavu yake live.
Kila tunachomuuliza hajui, sasa tungefanyaje pale mama? Tunaambia lakini wamefanana kama ndio yeye kabisa yani mama.
Kwa hiyo wewe umemfananisha au ndo mwenyewe?
Yaani kama ndio yeye kabisa, mtumiwa wetu ndio yeye mama.
Kwa nini usiniambie yuko pale unangojea naondoka, yuko wapi sasa? Wewe, hebu twende huko. Alafu wewe unafikiri kama mimi sijui? Mimi najua kila kitu. Umetembea na watoto zangu wote. Mbwa wewe.
Hapana, mama dada alikuwa mpango tu ule.
Mapana marefu haya chukua basi na yeye. Shika. Mjinga wewe.
Mama unafika mbali huko mamangu.
Twende huko kanitafutie wanangu mimi.
Kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna.
Waisire, umesema unataka kumuoa Queen.
Ndio.
Je, mna muda gani katika mahusiano wewe na Queen?
Mjomba, kwa mahusiano sio muda sana, lakini ni mtu ambaye namfahamu. Nishawahi kukaa naye nikapiga naye story ya tukaongea mawili matatu, na mimi nikamjua kiundani zaidi, na yeye akanikaribisha, na ndio hivyo nikaonana na mama yake.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kusema kwamba namfahamu kiundani zaidi, hapana mjomba. Ila nilishagawahi kukaa nikaongea naye tukapiga story mbili tatu, nikajua yeye ana wazazi pia hapa Dar es Salaam yuko na mjomba ambaye ndo mjomba Mabula. Ya, kwa hiyo ni hivyo tu mjomba.
Okay. Safi, kama umepata hatua hizo na umeridhiana, kwa sababu cha kwanza kwa sasa hivi sio kama zamani kule ulikuwa unaletewa tu.
Hizo zama zishahama.
Unalazimishwa, hataki bana, utaolewa, utaki, unataka utaolewa. Lakini kwa sasa hivi tunaenda na tamaduni za kisasa bwana. Madam mmeongea na yeye karidhia, mmeelewana, mmepata hatua, nikupe pongezi japo kidogo umechanganya kidogo kwenye mila na tamaduni zetu za Kiafrika. Umeanza moja kwa moja kuonana na mama. Mama mkwe yule bwana ni wa mwisho bwana.
Sawa sawa.
Lakini tumeshasameana katika, nadhani ni mahaba hayo yamekusababisha mpaka unapeleka mambo mbio mbio.
Basi kwa hilo Samani mjomba, na swali moja nataka nikuulize.
Bila shida.
Nina takribani kama mwezi sasa unaelekea, sijawahi kuonana na Queen, na nilijaribu kumuuliza mama, ananiambia sijui yuko ndani mara hivi mara hivi.
Ndio.
Samani kwa hili mjomba, utakuwa unafahamu kinachoendelea?
Kinachoendelea kwa sasa Queen yupo. Lakini kutokana na mila zetu Queen kwa sasa hataki kuonana na mtu yoyote ambaye yupo katika upande wako, either wewe, yani wowote ambao unasema katika upande wa mahusiano ya wewe kiumeni kwako.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi yupo anafundwa, anapata mafundisho ambayo ni sahihi kwa ajili ya kuja, yani anapewa utayari, yani yuko kwenye mtihani sasa hivi. Anapewa mtihani kwa ajili ya kuja kufanyia matokeo yake baadaye utapokuja kuishi naye wewe. Kwa hilo ondoa shaka, yupo sehemu salama, hawezi kuonekana, hawezi kumuona. Muda ukifika tukimaliza mambo yakaenda sawia, utakabidhiwa, utamuona queen wako.
Mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki na mshangao nilipoona laana zako, nilitaka hadi kufa.
Aha. Basi kwa hilo mimi mjomba niseme asante, na kwa vile umenithibitishia kama mjomba, na mimi naomba nikuondoe shaka kwamba sitoweza kukufelisha katika hili.
Sawa mjomba. Ndio. Basi mjomba umeshampata, sema ushakuwa mjomba tena ushakuwa mkwe, si nitakuita nani? Sasa nataka kuita babu make mjomba ni mama wanasema.
Mjomba ni mama.
Kwa mimi mkweo. Basi mimi nadhani uniwaishe kidogo maana mpaka hapa nimekupa muda sana.
Sawa.
Naweza ukanikimbiza ukaniacha bondeni hapo.
Aha.
Naam.
Basi sawa mjomba.
Basi tuondoke.
Haya.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za
Habari yako?
Salama Derek, vipi za siku?
Naitwa Dennis.
Dennis, mi nakufahamu kama Derek, lakini sio mbaya, maana majina yanashabiana shabiana kidogo, labda nilisikia vibaya. Haya, niambie.
Nimepata shida sana kukutafuta, lakini namshukuru Mungu nimekupata leo. Na lengo la kukutafuta nilitaka kukushauri jambo kama hutojali, lakini pia nikupongeze na nikupe sifa zako. Mungu amekuumba katika ukamilifu wa hali ya juu. Wewe ni mwanamke mrembo na mzuri sana, kiasi kwamba mwanaume yeyote rijali ama mwanaume aliyekamilika atakapokuona atapata ushawishi, matamanio na shauku ya kukuweka ndani kama mke kwa uzuri uliokuwa nao.
Nashukuru.
Lakini pia nikupongeze kwa sababu una timu nzuri sana ya una mabinti wazuri sana. Sasa nikataka nikushauri kulingana na hiyo timu uliyokuwa nayo na wewe jinsi ulivyokuwepo. Ushauri wangu uko hivi, unaonaje biashara unayoifanya sasa hivi? Kwa sababu unaifanya katika hali isiyokuwa rasmi, alafu ni haramu, sio sahihi. Ukabadilisha biashara hiyo ambayo ni haramu kuja katika uhalali, kwa maana ya badala ya kuwauza hawa mabinti, wewe ukawatafutia mtaji ama ukapata namna ya kupata mtaji, then wajiajiri, au ufungue miradi alafu waajiri wao wapate pesa ambayo ni sahihi kupata katika njia iliyo sahihi na rasmi. Unaonaje ushauri huo?
Derek, unajua unanichanganya, sikuelewi, naona mapicha picha tu hapa. Eh? Kwanza umekuja hapo unajitambulisha sijui Dennis, sijui nani, hayo mambo nimeachana nayo, sio mbaya. Sasa hivi unaniambia tena achana na biashara hii, fanya biashara hii, fanya biashara hii. Sikuelewi. Wewe si mwanzo ulinitafuta wewe, tukakaa mimi na wewe tukaanza kupanga mipango ya biashara. Tufanyeje ili biashara yetu iendelee? Tufanye biashara mpaka kimataifa zaidi. Tukapanga mipango vizuri kabisa. Leo hii unanitafuta tena, unaanza kuniambia, "Oh, niachane na kuuza mabinti za watu sijui nini." Sikuelewi. Hebu nyosha maelezo kwanza.
Kama unahitaji nikunyoshee maelezo, iko hivi. Cha kwanza, mimi sijawahi kukutana na wewe popote zaidi ya leo.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono.
Eh?
Hiyo ni moja. Pili, mimi siitwi hilo jina unalotaja. Mimi naitwa Dennis. Lakini sijawahi kukutana na wewe kujadili, isipokuwa leo tunajadili hiki ninachokujadili na kukushauri. So ni ushauri tu, na ni ushauri mzuri sana. Acha.
Hivi wewe, hivi unajielewa kweli wewe? Unajua unaniletea mapicha picha hapa sielewi. Maana naona unaendelea kuongea ongea tu sikuelewi, unakwenda unaenda kuvuka mipaka.
Hapana, sivuki mipaka. Ni ushauri tu, na ni ushauri mzuri sana. Acha biashara hiyo unayofanya kwa mabinti wa watu, kwa sababu unajua wale mabinti wana wazazi, wana mama zao. Wewe yawezekana aidha huna mtoto, ila ipo siku utapata mtoto wa kike, alafu wafanyiwe hicho unachowafanyia wao, then ndio utagundua inauma kiasi gani.
Samahani. Sawa we Dennis. Achana na mimi.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono. Mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo.
Achana na maisha yangu. Sijui niuze wa dada, sijui niuze wa kaka, sijui niuze watoto. Hayakuhusu. Wewe ulinitafuta wewe. Tukaongea vizuri tukapanga vizuri. Leo wewe unanigeuka. Umekuwa kama kinyongo. Unajua sikuelewi.
Kwani hamna biashara nyingine unaweza ukafanya ukaishi, ukavaa, ukashiba?
Biashara gani? Nipe basi biashara ya kufanya. Maana naona unataka kuingia maungoni sasa. Sasa wewe Dennis, maisha yangu mimi na ya kwako yanaingilianaje? Maisha yangu mimi yanakuhusu nini? Sijui niuze watoto wa watu, sijui nifanye, yanakuhusu nini?
Na mimi nashauri.
Kuna mtoto wako hapo? Wewe kaa fala. Hivi unajua nilikuwa nakuchukulia kama mwanaume lijali kabisa, gentleman. Lakini hapo unakuwa sijui ni kitu gani, kama sio mwanamke sio mwanamke, sikuelewi. Unaniletea mada mbili tofauti sizielewi, unanichanganya, unanivuruga ubongo wangu. Leo unasema hivi, kesho unasema hivi, unanichanganya unajua. Sijui Derek, sijui Dennis, sijui nani. Achana na mimi basi. Na hii biashara imeisha kuanzia leo. Mambo ya kuniambia kwamba hey, sijui tubadilishane, sitaki. Nitafanya biashara yangu mimi na maisha yangu na watoto wangu na mabinti zangu, hayakuhusu. Sijui Derek, sijui Dennis, umenielewa hapo? Sikuwa nataka madada wewe. Sasa kwa taarifa yako, madada hupati, kila kitu hupati. Achana na mimi. We vipi?
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono. Mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo.
Acha mimi nikwambie ukweli. Kifupi, wewe huwezi kunihudumia, na hata kama ukilalamika haileti maana.
Kulikoni? Mbona usiku sana, alafu ni muda wa kulala kupumzika? Na kuona hapo umekuja kuanga nini? Kuna nini?
Kijana, yaani mpaka kitanda changu kinanikumbuka. Yaani ninatembea nimelala. Yaani sipati usingizi kabisa. Kwa jinsi nilivyokutana na wewe siku ile, ukanielekeza kwamba mtoto wako yuko wapi na nini. Sipati usingizi. Basi nakaanza kukutafuta, nakauliza hapa na wapi, kule na kule, ndio mpaka wakanielekeza hapa. Kwa sababu mimi nalisikilapo yale maneno yako ulioniambia, nikaona uko sahihi kabisa, unaweza kujua mwanangu aliko.
Ni sawa, lakini tatizo lenu nyie Wasukuma mna tatizo la ubishi sana. Yaani mnabisha na vitu ambavyo havieleweki.
Kwa kweli hiyo sisi kututwisha ubishi, sisi Wasukuma hatuko wabishi. Ila kwa sababu tu niko na shida, naona nijishushe tu ndugu yangu, naomba unisaidie.
Ndio maana napendaga kusema kitu kimoja. Sisi Wahangaza, watu kutoka Ngara, ni watu ambao tunapenda kusaidia sana watu.
Ndiyo. Yaani hilo kabila huwa nalipenda kwa sababu neno muangaza, yaani wanaweza wakawa wanaangaza vitu vingi, ndio maana ukamwangaza mwanangu aliko.
Oh, mfumo. Ah, mfumo.
Unamuona huyo?
Namemuona.
Ehe, umemuona.
Nimemlola.
Sasa kumlola ndo nini? Sema nimemuona.
Namemuona.
Huyu hapa ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya connection, yaani mambo ya kidunia.
Aha. Kumbe huyu ndio ana connection.
Connection ndo nini? Hivyo umesoma? Maana nakuona ni kama mbumbumbumbumbu hivi.
Sasa kusoma na hiyo inaingiliana vipi? Mimi nalisoma ndio, lakini zamani kidogo de.
Sasa unatakiwa kumtafuta huyu ili aweze kukusaidia, kwa sababu yeye ndo yuko pamoja na binti yako pamoja na mabinti wengine. Alafu kitu kingine usisahau,
Oh, mfumo. Ah, mfumo.
huyo hapo ukienda vibaya anaweza akakumiksi, yani akakuchanganya changanya kama unga. Kwa ukienda nenda na heshima, usiende kama mtu anayeongea ongea sana, fanya vitendo. Sijui unanielewa?
Tumeisha jielewa hapo. Nini ambacho hujaelewa?
Sawa, wewe ubishi wako ndo huo. Sawa. Nataka nikupe namba. Leta nikuandikie namba yako. Usiende kizembe, maana ukienda mwenyewe atakulamba.
Nilambe mimi namekuwa sukari kijana.
Yaani yule mtu ni mtu wa chapchapu, yani mtu wa moto, yani anakula kuku na vifaranga.
Ah, bwana wewe, amekuwa anakaa kwenye jiko yeye, si ndio?
Oh, mfumo. Ah, mfumo.
Kwa hiyo hapa sasa umesafu nini sasa?
Sasa kusavu ndo nini?
Si mtu huwa akichukua namba anasafu. Sasa hapa ndio sijui jina umeliandika nani, labda hata wao wananisomea huko.
Sasa wewe kariri namba. Kariri namba za mwishoni au za kwanza?
Namba na meilola, hii namba inaishiwa na 8. Sasa manane nane humu namba ziko nyingi zinaisha na hivi.
Sawa. Lakini hiyo namba itakusaidia, ila nilikuwa na jambo langu. Unajua usiku umefika sana, unaendelea kuwa mkubwa. Na nikiangalia ndani niko peke yangu, mtu wa kazi hapa. Kwa ningependa usiondoke, twende ndani, tufanye yale mambo yetu ya shebele shebele, yani mambo ya kufyokola fyokola, twende zetu ndani.
Ukitukanwa useme kwamba Wasukuma ni wakorofi, si ndio? Yaani wewe kuingia ndani sasa hivi eti unasikia baridi kunahusiana na nini? Mimi nimekuwa ni moto sasa, niende nikakuchemshe, si ndio? Kumbe ni wale wale.
Okay, sawa. Lakini kumbe binadamu hamfadhiliki. Yani mimi
Wewe kunifadhili mpaka unipeleke ndani. Tena kijana mdogo wewe unipeleke ndani kufanya nini?
kwani
Wewe. Au nyinyi ndio wale ambao mkiisha pewa vitu unapiga kelele utafikiri umekabwa na shetani.
sasa kwa
Uniwezi. Koma kabisa, siko saizi yako. Umeisha nipa namba ya simu, ishia hapo hapo. Tumbafi. Humolaka. Na mfakachiro.
hivi wanakufyokola nini?
Fyokola mwenyewe.
Mfumo kwenye mfumo, mfumo. Oh, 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 oh.
Salama vipi?
Salama kabisa, mmeamkaje kwenu hapo?
Tuko poa, tuko poa, niambie, niambie.
Bwana, hapo unazungumza na Victori Yoba.
Nani?
Victori Yoba.
Okay, okay.
Mpaka hapa tunavyozungumza mimi niko Dar es Salaam.
Okay.
Sasa hapa hii namba yako nimepewa, nimeambiwa ni namba ya uhakika. Mimi mwana nataka watoto wa vitu kabisa, yani Napozungumza watoto na maanisha mademu. Yaani kama ningepata mtoto yaani mweupe kidogo au awe macho ya kunde ila awe na shepu.
Sawa.
Yaani awe mzuri kabisa tata.
Okay, labda mimi nikuhakikishia kwamba bidhaa zipo nzuri kabisa za kuvutia na hutojuta kufanya biashara na mimi, na tutafanya kiuaminifu na kiufasaha zaidi. Kikubwa ni mfuko wako tu, unasemaje?
Hawana ugaigai.
Hapana, huduma safi, salama na inazingatiwa kwa wateja wote.
Yaani kuhusu pesa tata, yoyote itakayozungumziwa mimi niko tayari.
Okay, basi fanya kitu kimoja.
Ndio.
Utafanya kwa wote wawili hao, yaani bidhaa safi kabisa mbichi.
Ndio.
Kwa wote wawili utatoa 300,000. Sawa eh?
300,000.
Na ili kuonyesha uko serious kiasi gani, fanya booking kabisa, kwa maana ya kutuma advance.
Yaani unataka nilipie moja kwa moja?
Ya, yani utoe advance kwanza kuonekana uko serious, alafu muda utakaokuwa tayari unamalizia pesa, tunamaliza biashara.
Mimi sio advance, yaani mimi hata ukisema nitume pesa yote, mimi niko vizuri tata. Kuhusu pesa hapa, sasa nimetafuta kwa hakika. Haya tena habari ya kutumia nitumie kwa kukivana. Hiyo haipo.
Okay, sawa. Sasa nina.
Wewe nitumie kama unalipa namba, tumie lipa namba hiyo nilipe moja kwa moja. Kama unataka tena nikutumie ni wewe.
Haya, huduma ni alipa namba tena hivyo. Ngoja nikutumie namba za lipa, uweke hela then tuone mimi ni waandae hawa na uniambie ni muda gani na ni wapi na waleta mwenyewe.
Haya, asante sana.
Haya. Yes sir. Deal done. Hapo mchongo anakwenda kama ulivyopangwa kudadeki. Kila kinachoniboa huyu fala huyu anaingilia sana anga zangu, sijui anajikuta nani fala huyu. Wewe ngoja, tamfanyia kitu kibaya sana hatuamini.
Mfumo, mfumo, nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu.
Hello? Ah, ushafika? Wapi? Uko nje? Ah, sikia, njoo huko. Umeniona? Ah, njoo. Nyoka nyoka. Huyu hapa.
Udhaifu wa damu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu. Santa Kalawe, penzi umerusha juu, tugombanie.
Karibu.
Habari yako baba?
Habari yangu nzuri, sijui wewe.
Mimi siko samala. Wewe ukiniangalia juu mpaka chini unaniona niko sawa?
Actually siwezi kujua kama uko sawa au hauko sawa kwa sababu sikufahamu.
Yaani naomba tusipoteze muda, wala sijaja hapa kuimba kwaya, wala sijaja kuimba kasuda. Baba, mimi mpaka nakakutafuta, mpaka nakaambiwa uko sehemu gani, mpaka nakapewa nambari ya simu. Nimekuja kwa taazima na heshima kubwa. Oligwa,
Yaani sijakuelewa bado unamaanisha nini?
utanielewa. Ukinilola kwenye maso hivi siwezi kufanana na mtu ambaye unammiliki wewe.
Dada samahani. Hivi unamfahamu Travel?
Travela wa wapi?
Uliyekuwa naye studio.
Studio. Ah, unasema yule, namfahamu.
Na mliongea mambo mengi kuhusu mahusiano, si ndio?
Kwa hiyo ndo kakwambia hivyo.
Hapana. Yule ni mpenzi wangu. Na nina malengo naye makubwa sana ya maisha.
Yaani mimi nikumiliki wewe? Au kama
Baba, elewa Kiswahili, mimi sijaongea English hapa. Naomba kitu kimoja, unirudishie mtoto wangu. Tena kama ulivyomkuta, alivyo sawa, alivyo salama.
wabi mkubwa. Mbona sikuelewi babu? Mimi nimekuja hapa nimetulia zangu, au sio babu?
Nani babu yako? Baba, naomba tusivunjiane heshima.
Hebu nisikilize basi. Oya.
Mi mambo ya kuniita babu sitaki.
Unajua unarusha babu.
Narusha nini? Umeona nametaka kitu nakarusha juu.
Oya, unanikata.
Na kukata nini? Umeona nimeshika kisu hapa? Mbona wewe unakaa unanichomozea maneno namna hiyo?
Oya bi mkubwa unarusha big time ujue. Nisikilize, kausha basi.
Wewe, mimi nakaushe nini namekuloanisha? Mimi naomba turudi kwenye mada yetu, naomba mtoto wangu arudi akiwa samala, namtaka mtoto wangu.
Wewe ni nani? Mtoto wako ni nani babu? Mbona unarusha?
Wewe. Na ndio maana nakakwambia umenilola vizuri nalivyo. Ina maana mtoto wangu hafanani na mimi. Naomba mtoto wangu mliyembatiza jina la Queen mpaka likavuma sehemu zote wanajua ni Queen, mtoto wangu Misoji. Naomba arudi nyumbani. Si nimezungumza na wewe kwenye simu?
Ehe, kwa
Ha? Na hii sura ninayoiona ndio sura ile ile ambayo mimi nalionyeshwa.
hiyo
Usiniambie mimi kwa hiyo. Mimi nimekuja kwa ustaarabu kabisa. Naomba unipe mtoto wangu.
Kwa hiyo ninachokuomba, naomba uniachie mpenzi wangu.
Hivi unavyoniona mimi hapa na mapenzi wapi na wapi? Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mimi unavyoniona hivi, sina mahusiano, sijihusishi, sihusiani, yani sihusiki kabisa kwenye hivyo vitu. Yaani mimi na mahusiano vitu viwili tofauti. Hapo unavyoniona huku mjini kilichonileta mimi kumrekebisha mdogo wangu. Na hiyo kazi kanituma mimi mamangu, na mamangu kaniona mwenyewe na zuba, kaja mwenyewe hapa mjini. Kwa kuhusu mapenzi, naona hapo umelong number dada yangu. Yaani umekosea kabisa. Kama kakwambia hivyo, kweli yule analopokaga lopokaga ujinga wake, mimi sifuatilii. Sifuatilii kabisa.
Asante sana kwa kunielewa.
Ah, basi kuwa na amani, maana nisije nikaongea mambo mengi ukaniona naongea sana, lakini kwenye mapenzi, yani wewe yako kanani kako sijui nani wewe husiana naye mpaka muhusishane, yani husika naye, lakini mimi yani kuingilia hivyo vitu yani kwanza siviwezaga, yani vilinishinda.
Wewe ndio uko na Queen.
Queen
Aha.
ndo mwanao.
Ni mtoto wangu sasa unaniuliza mara ngapi?
Ah. Kumbe. Ah, okay. Sasa nikuulize swali wewe bi mkubwa, sawa? Mpaka mwanao anakuwa kwangu. Sasa unasema yupo kwangu au sio? Yaani kilichokufanya au kilichomfanya atoke kwako aje kwangu ni nini? Wewe si bi mkubwa au sio? Unajua kulea nini mazingira fresh. Kilichomtoa kwako kuja kwangu ni nini?
Wewe, mimi usiniulize kilichonifanya.
Kilichomfanya atoke kwako nini?
Hata kilichomfanya ni wewe ndio umemfanya mpaka ametoka nyumbani.
Sikiliza wewe, hebu oya babu, oya kaza wewe.
Mtoto wangu ana baba.
Basi sawa, asante.
Wananiona kama chizi, nihurumie na sasa
Mapenzi ya yaani mtu tangu huko anakusimamisha kukuuliza maswala ya mapenzi. Hivi kwa nini msiyaepuke jamani haya mapenzi? Mimi nilivyokaa single hivi miaka nenda miaka yo, yule anisi wa kike, sijui nini, anisi wa kike. Huo ni uchizi, mwisho wa siku unakuwa chizi, unasimamisha watu njiani, bado waambie neno la Bwana, wakumbuke kumcha Mungu, unaendelea kuwauliza tu mapenzi vipi yule usia. Jamani, watu wanasahau ibada, wanasahau kukumbushana watu kwenda misikitini wala kukumbushana kwenda kanisani. Ah, dada mzuri maskini ya Mungu, mapenzi yashamvuruga kichwa.
Acha kunirusha.
Mimi nakurusha.
Sikiliza.
Umeona nimekubeba na
Wewe, wewe babu, tulia basi.
babu yako mimi? Hey, bakosha.
Oya. Kausha. Nisome vizuri yani. Kama Binti yako atarudi kimpango wake.
Nakusome nakusome.
Kama ataendelea kubaki atabaki kimpango wake. Sawa? Sio jukumu langu mimi.
Wewe baba, mimi usiniambie eti nakusome wewe. Nakusome umeandikwa wapi?
We tulia, mimi na mitikasi yangu hapa nimetulia na mishe zangu na nini nimetulia na kunywa kinywaji taratibu naingiza michongo yangu ya maana, unakuja kunirusha. Acha kunikata babu.
Wewe unachonitafuta mimi. Hebu naomba unilole vizuri unikalili. Oligwa.
Ili eneo la watu wastaarabu.
Big time. Ipo siku mimi natakurusha big day. Sina nakurusha big time. Alafu nimekukalili.
Wewe utanifanya nini bwana?
Nimekukalili. Umekaa unang'ang'ana ng'ang'ana na watoto wa mtu, umekaa unawaweka huko unawauzauza unawafanya nini ili upate wewe. Tulikuzalia wewe sisi. Mimi nalikuzalia mtoto wangu mimi wewe.
Tulia basi. Kausha basi, kausha.
Nikausha nini? Hapa nikuloanisha tu mpaka kieleweke. Wewe namtaka mtoto wangu mimi. Namfa wewe. Hivi unanilola mimi niko baridi sana eti? Ndio utakapojua kwamba mimi ni mama Misoji. Nyinyi si ndio mmemuita Queen? Msukuma kutoka Shinyanga Itongo Itale kijijini kule. Wananijua vizuri.
Brother, mbona sikuelewi babu, shida nini? Pishe basi.
Nisikilize wewe, unaenda wapi? Sikiliza kijana, au nijui sikujui, lakini taarifa zako zote ninazo.
Mimi niko tayari kufanya chochote kile ili kukustopisha kufanya hicho unachokifanya. Sitokubali. Kwa hiyo tuharibiane, si ndio? Sasa sikia mwanangu, wewe unataka kujua mimi ni wa design gani, rangi gani mwanangu, nafananaje, sio mdudu gani, mnyama gani, au sio, si ndio? Unataka tuonyeshane barida fresh, vyovyote itakavyokuwa fresh. Kuanzia sasa hivi mwanangu, tunatangaza vita baina ya mimi na wewe.
Mfumo, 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 mfumo.
Hivi mimi natafanyaje sasa? Yaani huyu mtoto amenichimbia shimo kabisa. Katekwa na huyu jamaa ambaye anajifanya ni mjanja sana sana sana. Mabula amenitoroka na hela tulikula wote. Jameni, sasa huyu mkwe si atanimaliza kabisa. Hapana. Mimi siwezi kukubali kabisa. Hapa mpaka tupambane tu na huyu aliyemng'ang'ania binti wangu.
Mfumo kwenye mfumo, mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, mfumo, nimejikuta mfumo, nipo kwenye mfumo, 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 mfumo.
Umeniita, nadhani naitikia wito mzee. Unasemaje babu? Karibu ndugu yangu. Nimekuita hapa, nilitaka nikuulize ama tuzungumze kama inawezekana. Nilitaka kujua hicho unachokifanya, biashara unayofanya, mwenendo ambao unaufanya, hatima yake ni ipi ama ukomo wake ni upi? Kwa hiyo sasa ndugu yangu, labda nikuulize swali. Yaani wewe una shida gani baba? Unaponiuliza sijui nitaacha lini, sijui vitu gani, bla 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 bla. Yaani wewe unataka nini? Kwa sababu kama nikukuonya nilishakuonya mwanangu, au sio babu? Stay away kwenye maisha yangu. Sikia nikwambie, mimi nimewekeza vitu kibao kabisa, yani natenga muda wangu, natenga mpaka natoa karibia uhai wangu rehani na uweka kwa ajili ya mitikasi ya mimi kupata nini? Pay. Alafu wewe unaniharibia riziki yangu. Why? Kwa sababu ngoja nikwambie ndugu yangu, yani kile unachokifanya unafanya viovu, alafu matokeo mabaya yananikuta mimi. Unafanya utumbo, shombo inaninukia mimi. Unafanya vitu vibaya, lawama, fedhea, aibu naipata mimi. Sasa inafika sehemu Mimi kama mwanadamu siwezi kuvumilia. Inafika mahali mimi kama mtu ambaye na moyo wa nyama na damu siwezi kuendelea kuvumilia. Kwa hiyo nimekuita hapa ili kujua unaacha lini, kwa sababu ni lazima uache. Sasa sikia nikwambie na kukumbusha kitu kimoja ambacho umekisahau, sawa? Mimi na wewe tulikubaliana, au sio? Kila mtu ale kona yake. We kata hivi, mimi nikate hivi, au sio babu? Na kila mtu aishi mkoa wake, kila mtu afanye harakati zake. Alafu mwisho wa siku umekuja kwenye mkoa wangu nini kuingilia mitikasi yangu ambayo sio kweli yani. Si unanielewa vizuri? Sio kweli, sio kweli hata kidogo. Kwa hiyo nataka kusema nini labda? Je, kama tulibadilishana mikoa, kila mtu awe na mkoa wake, kwa hiyo nataka kusemaje? Kwa sababu hujui mimi nanufaika vipi na nilishakwambia hutaki kuelewa mzee baba. Vipi babu? Sikia nikwambie. Next time ukirudia tena kufuatilia kuingilia mitikasi yangu brother, mimi sitojali kama wewe ni damu yangu sijui ni aje, kwa sababu tulisha surrender, kila kitu kilishaisha. Bro, tunapotezana, tunaharibiana, tutaumizana big time. Wewe ni mpumbavu. Wewe ndio uliosema kuanzia leo mimi sio ndugu yako, tusiwe na undugu, sijui tusiitane doi na kurwa. Sawa, nikasema fresh, kila mtu akae kivyake, nikasema hakuna shida. Lakini kibao unachokifanya wewe, watu wanajua mimi ndo nafanya ujinga unaofanya wewe. Inanikosti mimi, aibu napata mimi, fedhea napata mimi. Siwezi kukubali huo ujinga. Sasa sikia mwanangu, wewe unataka kujua mimi ni wa design gani, rangi gani mwanangu, nafananaje, sio mdudu gani, mnyama gani, au sio, si ndio? Unataka tuonyeshane barida. Fresh. Vyovyote itakavyokuwa fresh. Kuanzia sasa hivi mwanangu, tunatangaza vita baina ya mimi na wewe. Tunatangaza vita. Sasa sikia nikwambie, kuanzia muda huu mimi niko tayari kufanya chochote kile ili kukustopisha kufanya hicho unachokifanya. Barida.
Ah, kwa kweli umeniokoa ndugu yangu. Yaani nilikuwa sijala toka jana usiku, mawazo.
Mawazo tena. Kwanza kuhusu chakula, yani huku sisi vyakula vyetu ndo kama hivi simple simple. Nachukua miogo yako, miogo inatia nguvu, alafu miogo inakufanya unywe maji. Kwa hiyo yale maji hata kama hujashiba miogo, unashiba maji.
Ah, ndio sayansi iko inasema hivyo.
Yaani kila kitu kinachokaba unashiba.
Sawa kabisa. Sasa ndugu yangu, mimi mkasa ulionikuta nikasema sasa siku nikikuona nikupe mkanda.
Unakuwaje?
Mwanangu yule
Ulosema na yeye yupo huku. Nakumbuka.
Misoji akabahatika akapata mchumba. Sasa hapo baada ya kukaa kaa kidogo nikaona mbona huyu mtoto arudi, si alienda kwenye mambo yake ya kudangua dangua.
Kwa hiyo alikuwa anadangua huku, kapata mchumba huko, kwa hiyo mchumba alimpata wapi?
Sasa mchumba si alikuwa bado hajatimiza kila kitu. Kwa hiyo yeye akawa bado anaendelea na ile shughuli, anaenda anarudi kama kawaida.
Sikiliza hapo. Kwanza wakati unataka kuongea na mimi, vua miwani yako.
Sawa.
Hapo sasa unaweza kaongea.
Bwana mjomba, mimi ili swala limeniuma sana. Yaani haiwezekani mtu ambaye nampambania kwa nguvu zote, lakini kimetokea kidudu mtu, yaani kinampoteza katika njia ambayo nimemweka.
Sasa sikiliza, nashindwa kuelewa kitu kimoja. Wewe mtu mmoja unalia, mtu mmoja wewe unaelezea. Hebu naomba twende kwenye point, kwa sababu umekuja kwangu. Mimi ndo anko wako. Wanasemaga mjomba ni mama, japokuwa sina manyonyo, sawa eh? Wewe niambie tatizo ni nini?
Mchumba wake sasa, yaani mchumba wake ndio amenikapa koo hapa, anataka kumlola kila siku. Unajua binti yangu yuko kwenye huyo jamaa aliyokuambia kwamba anamuuza, na huyo jamaa nilikutana naye live hivi tukatukanana kwa spidi sana. Nikasema nikalili ndugu yangu, utajua mimi ndio nani. Hapo ndio sasa niko njia panda, najiuliza sasa nifanye nini? Niko na mtihani huu, bwana anataka mke wake. Yaani huyo mchumba ameisha kuwa anaenda anarudi, ananiuliza yuko wapi, namwambia ni amemweka tawa, anatawa mtoto wangu, tunampa ili chicken party ile ya nyumbani, tunamfundisha ajue nini na nini.
Lakini hela si ujala, kama ujala hela achana naye, wewe mwambie mimi sijui alipo.
Yeah, wakosha. Na ameisha kula hela mno. Kwanza si alikuwa ananitoa night naenda kunywa nani soda ile na kunywa na ile nani vingi tu.
Hey. Eh?
Na bado tulikuwa tukijiona saa zingine ananiambia mama shika haka kashilingi fulani.
Eh?
Kabisa namekula.
Kuna binti nampenda sana.
Sawa, hilo la kwanza.
Sasa katika kumpenda mimi nishamuelezea hisia zangu. Nikamwambia nitamuoa.
Sawa.
Na sasa hivi tuko katika vipengele vya kupambana ili aweze kuwa mchumba wangu kabisa.
Sawa.
Sasa kuna mtu ametokea, sijui ndo anauza wanawake. Sasa sijui kaona ndo binti mzuri, kamchukua, yani kampoteza kabisa. Sijui anamdanganya na vipesa.
Hapo.
Kijana mwingine alikuja ananitaka kabisa kwa nguvu hivi hivi. Ni voda voda huyo kijana. Yaani eti mimi sipendi vya 2000 nataka vya 3000 na mimi nikasema wewe. Akanishika na kavibrate mwili hivi nakasikia nakasema wewe tumpavu hii.
Yaani unaonekana umekutana na mengi na utu uzima huo hadi sipati picha. Yaani kama nilikuona.
Mwenzangu labda nina nyota.
Yaani hapo mimi naona hiyo sio nyota. Mimi mingine nakwaga mikosi, wewe unasema nyota. Unajua watu wanashinda kujua maana ya nyota ni nini.
Ati.
Nyota ni kitu mambo mazuri yanakuja kuja, ile ndio nyota. Hata kutongozwa na watoto wadogo nyota hiyo mkosi.
Kwa kweli ni mkosi. Na kuna mwingine ni kama kichaa, yani alikuwa ana nywele zimepanda kwenda hewani kama shetani.
Ah, basi tuachane nayo na mimi kwa hadithi ya kwangu.
Ndiye mama.
Huyo mtu anamuuza alafu anatembea naye. Yaani mimi kiukweli hili jambo linaniumiza kichwa. Najiuliza nifanye nini?
Yaani anamuuza alafu anatembea naye.
Hivyo hivyo mjomba.
Kwa hiyo huyo mtu ndo anakunyima wewe raha kwangu, si ndio?
Ndio.
Huyo mtu ni nani? Unaweza ukanielekeza jinsi alivyo huyo mtu?
Mtu mwenyewe mimi namfahamu na mpaka na ushahidi. Huyo hapa.
Yaani huyo ndo anayekusumbua wewe mjomba, anayekupa mawazo.
Yaani hiki kidudu mtu ndo kinachonisumbua mjomba.
Shika. Sikiliza sasa.
Wewe nasi nilikwambia nimekuja kumfuatilia mdogo wangu. Hivi ninavyoongea sasa hivi hayupo. Kama alivyokuwa hayupo mwanao. Tena afadhali mwanao alipo unapajua, hata ukipanda gari unaenda unampata. Wa kwangu mimi nje ya nchi, sijui China, sijui Japani. Ana kirafiki chake kinaitwa Alice, kila nikikiuliza kinaletea comedy. Oh, yuko Japani, yuko India, yuko China.
Wewe labda yuko huko huko kwa huyo jamaa.
Hayupo. Mimi mwanzo nimehangaika, yani nimemjua hadi mchumba wake anaitwa sijui Bolizozo, kaniunganisha naye. Alikuwa anataka kumuoa kama unavyosema wewe mwanao alivyotaka kuolewa. Yule mtoto kakataa kuolewa, kachukua hasira kaondoka. Kuna kamchezo tulipanga na yule Bolizozo. Tufanye labda kama tuna mahusiano ili yule aone wivu. Yaani badala ya kuona wivu, yeye ndo kachukua hasira, kabeba mabegi, katoroka, tujui yuko wapi. Na huyo Bolizozo wenyewe naye kumbe sijui alikuwa muuni, ana studio.
Naomba sasa ili jambo niachie mimi. Nitatumia uwezo wangu wa intelijensia ili nijue huyu mtu nampataje. Kuanzia sasa hivi kuwa na amani.
Yaani kuhusu hilo mjomba, mimi nakuamini, ndio maana hili swala nikakuletea wewe. Najua wewe ni mzee wa kufyokora, utawafyokora wale wote.
Ndio maana nimekwambiaje? Achana na mambo ya stress, niachie mimi. Mimi nitajua cha kufanya.
Mayoni. Wakosha. Kumbe sana wewe ukatakwa. Inawezekana hii ni staili, ni mfumo.
Yaani ni wapumbavu kwa sababu mtu unapoenda sehemu na shida yako, mtu akikuingiza habari hizo unamwona kama mchawi.
Yani ndio naona ni mfumo wa huku kwamba yani ukisubaa tu na wewe unajikuta tayari. Wanakaa wanawaza kujipenda penda.
Ujinga ujinga eh.
Ndugu yangu, tuchukue hatua.
Yaani kwa ufupi sio kuchukua hatua. Unaenda polisi, unatoa taarifa. Bwana, nina mtoto wangu kapotea, lakini yuko sehemu fulani. Alipo unapajua eh.
Aha.
Ukifika pale atakupa barua, labda unaweza kapeleka kwa mjumbe.
Ye.
Tunatoka sisi na mjumbe mpaka kwenye hiyo nyumba. Kuna mtu wetu humu, mamake ni huyu, wewe upo naye kivipi?
Ndio.
Ehe. Lakini ukisema twende tukapigane, ndugu yangu, huwezi kujua utaenda kupigana na watu wangapi.
Yani mimi kwa kupigana ndugu yangu hapo niseme tu mdomoni ndio naweza, au labda tujipige kwa staili nyingine, lakini kusema kwamba najipiga na yule jamaa hivi, umeisha mlola ndugu yangu. Hii, yani yule jamaa yule ni mbwa kasoro mkia. Kwanza ukimwangalia shavu lake utafikiri ngumi ya bondia.
Sasa dawe mwanao kafuata nini sehemu kama hiyo?
Eh? Anatafuta biashara na mimi nalimwambia wewe si umeisha tosha sasa uolewe na mmoja, anataka kuchanganya changanya. Eh?
Yaani hawa mabinti ni majasiri.
Majasiri sana.
Watakuwa wameisha komaa. Yaani mwanangu amekomaa kabisa. Ha?
Yaani naelekea hata wewe umpate.
Amekuwa sugu. Nampataje mimi sijapita huko hivyo.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama.
Brother, mbona sikuelewi babu, shida nini? Pishe basi.
Nisikilize wewe, unaenda wapi? Sikiliza kijana. Au nijui sikujui, lakini taarifa zako zote ninazo. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa majina naitwa Mkono wa Mkonole. Ni intelligence mkubwa sana. Historia yangu ni kubwa sana. Nikikuangalia juu mpaka chini, nakuona ni kijana ambaye ninakumaliza kwa sekunde moja sana. Sasa nisikilize. Kabla sijakufanya kitu kibaya, naomba umrudishe mwanamke wa mjomba wangu.
Sikiliza babu, sawa? Ushasema unifahamu na mimi sikufahamu. Sijui mwanamke wa nani sikuelewi. Naomba nipishe nipite.
Wewe usijifanye jeuri, sawa? Mjomba wangu anaitwa Kibangule. Kijana mmoja hivi, mfupi, mweusi, ana nywele nyingi, anapenda kusukasuka na anapenda kuvaa miwani. Unamjua vizuri? Umemchukua mwanamke wake, unakwenda kumuuza, alafu pia unatembea naye. Alafu pia umeona haitoshi, unakwenda kumuuza kwa wanaume wengine, si ndio? Na tabia yako ni chafu sana wewe. Unawachukua mabinti za watu mtaani, unakwenda kuwauza kingono, unawagawa kama pipi, si ndio? Sikiliza. Kabla sijakufanya kitendo kibaya, mrudishe mwanamke wake. Nitakugawanya vipande vipande. Mimi sio mtu wa kumchezea. Mimi ndio mjomba wake. Yule hana mjomba mwingine, mimi ndio my uncles. Nadhani sasa umenielewa. Alafu nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini, kumbe ni mwepesi kabisa. Wakati yangu ananielezea, nikasema huyu jamani yupoje? Nikajua mtu mmoja ambaye ni shababi, unayejitambua na kujielewa. Kumbe bwa mdogo kabisa wewe. Yaani wewe kama ni bomu lile la kurusha tu hivi pap pap na kumaliza mara moja. Siongeage mara mbili. Nilikuwa nakutafuta, sasa umeingia kwenye timing zangu. Pumbavu wewe. Hivi nilikuwa naelekea hivi, naelekea hivi.
Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu, udhaifu wa damu kwa shetani.
Hivi kuna nini kinachoendelea? Mbona sielewi? Na huyu Derrick na Dennis ndo nani? Huyu mjomba na mama mkwe wamekula pesa zangu. Kila nikitaka kumuona Queen hawataki. Hapana, haiwezekani. Lazima kuna kitu, sio bure. Lazima nichukue hatua, ama pesa zangu zirudi au Queen nimpate. Nahitaji kimoja kati ya haya mawili. Nataka pesa zangu au nahitaji kuonana na Queen, kwa sababu naona hizi ngonjera kila siku zimekuwa ni nyingi. Wakati unakula pesa zangu ulikuwa unaenjoy sana mamangu, lakini kila nikihitaji kuonana na Queen stori zimekuwa nyingi.
Yaani baba
Sihitaji kwanza habari za yani baba,
umeshindwa kuwa mvumilivu hata kidogo tu. Yaani mimi niko kwenye mchatako wa kuwa na mtafuta tafuta angalau hata angalau tu namepata tayari moyo. Tayari moyo, yani yupo tu karibu karibu.
bado namtafuta kidogo, si ndio? Mama, mimi nilifika kwa huyo mjomba unayemuita Mabula, na yeye stori zake ndo kama hizi hizi.
Mwanangu. Hey, sasa nikwambie huyo Mabula ndiye aliharibu kabisa. Unajua Mabula yani alikuwa ni ndugu yetu akalefuti. Alivyo lefuti undugu ndio akasema sasa naloga Queen namaliza hapa, yani sitaki kabisa ni mlole anaolewa. Sasa mimi nakawa naingia kule chumbani kule nakakuta Queen ameyayuka nywa la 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 la. Aliko baba, baada ya kulola hivi na karudi kwenye sapule sasa. Kurudi pale sapuleni pale na kaona kama moshi. Yaani Mabula ni mlogi mchawi mbaya sana. Ngoja namalize baba.
Mama, nisikilize nikwambie, mimi sitaji stori zako.
Aye baba.
Yaani kama ni ngonjera nishazisikiliza pa kutosha.
Ah baba ndiyo.
Mimi hunijui wala sikujui na nilikuheshimu kama mama mkwe.
Baba, tulishajuana, tumejijua kabisa kabisa, tumeongea vizuri kabisa kwamba wewe ni mkulima wangu.
Yaani sasa hivi nastahili kukuita hata mtu yoyote, sio mama yangu tena.
Ah, baba.
Kwa sababu umekula pesa zangu na binti wako umemchukua umemwozesha.
Aha. Ai.
Sitaki masiala.
Hapo sasa utakuwa unanivunjia heshima baba, kusema unaniita mtu yoyote tu mimi.
Nisikilize. Siku ukiniona umgume kanyaga kwako.
Aha.
Nahitaji moja tu. Pesa zangu ama Queen. Yaani sihitaji story juu ya hiyo.
Sasa baba, unajua ni dhambi kabisa kutoa makiapo hayo. Yaani kwenye vitabu imekatazwa kabisa, imepigwa X hivi. Ni dhambi.
Ah, zambi.
Aha.
Siku nikikanyaga kwako ndo utajua ni zambi ama sio zambi.
Sasa nani waisile nimeakanyaga kabisa. Sasa hata Mapula mwenyewe amenikimbia, ndio alijifanya kwamba yeye ni wa mjini, akanidanganya, akanilola mimi niko mjinga. Sasa akajifanya yeye ndio yuko wa mjini, sasa ananifundisha maujanja. Matokeo yake hawa wakina Mapula wa hivi ndio yule anagongwa na gari, kichwa kinaruka pembeni ya barabara mtaloni, ndio kinaenda kusoma namba. Yaani natafanyaje mimi? Hey. Yaani Queen wamenimala kabisa. Aka kakijana kanaonekana kako serious kabisa, kameisha komaa mapafu kwa ajili ya kuja kuninyonga. Haizi kwanza sijui kameanza kuvuta bange, sijui kana kula gongo, sijui kana kunywa nani. Ah, jameni. Aha, kwa hiyo Pahala umesema kwamba yuko
Alafu mama kuwa mstaarabu. Mimi jina langu sio Bara, sema Beka.
sasa na wewe wakati mwingine huo unaelewa, wewe ni Mtanzania. Sisi Wasukuma huwa hatupendi kufanya mambo yanakuwa marefu. Short cut tu unafupisha jina Baraka tunaita Pahala. Olikwa baba.
Okay, yote tisa. Sikiliza.
Ndio.
Mimi binti yako namfahamu fika kabisa. Alafu isitoshe hata mshikaji anayekaa naye ni mmoja kati ya washikaji yani wastaarabu sana.
Acha. Yaani huyo jamaa hana usitalabu hata kidogo. Yaani ni mtu ambaye ana majivuno na ana majibu ya kunya kunya, yani ni mchafu tu kiujumla. Yaani ana mambo ni mabaya. Olikwa baba. Yaani kwanza jambo la kwanza mimi nameisha tapatapa na kahangaika nakakutana na kijana mmoja ana nywele nyingi nyingi hivi anajiitwa sijui Kibangala sijui Kibalanga. Unaona? Ndio akanionyesha sasa, tukaenda kujikuta pale kwenye bar mpya AQ. Tumefika pale AQ, ndugu yangu akaanza kunitukana matusi, tupia matusi. Yaani maneno ni mabovu mabovu kwamba natakuja na kuchinje. Natakuja na kukate kichwa, usije ukajaribu kuuwasha moto, usije ukafanya nini. Okesema ni msitaalabu. Ah, ndoho nene pia.
Una shida na binti yako kweli?
Sasa wewe unafikiri mimi na shida na nini? Zaidi ya kwamba mimi nangempata tu mtoto wangu. Yaani kama unavyojua uchungu wa mama ndugu yangu. Na katoto ninako aka kamoja tu.
Sasa kama una shida na binti yako mbona unaonekana unachonga chonga sana? Eh?
Sasa kuchonga nini? Mimi hata kichongeo sina. Mimi ninaongea tu mambo vya kawaida. Olikwa baba. Hiki kitu ninachokueleza ni ukweli kwa mzazi yoyote yule. Lazima ajue kwamba aumie kwenye roho kwamba hivi mtoto wangu labda amekufa kule, labda wameisha mchinja na jinsi wanavyowafanya vibaya. Yaani anauzwa. Ile ukweli tu na kuambia anauzwa.
Aya, kamtafute binti yako mwenyewe.
Mimi sijataka kwamba useme sifa zake kwamba eti jamani mstaarabu. Mimi nataka tu pale alipo tu ndio naende. Na ni kwa wema tu.
Okay, sawa. Sikia sasa. We kama upo tayari, mimi utanicheki. Then tutakuja, siku ukiwa free tutaondoka.
Yaani tena mimi nilaze damu, unafikiri kwamba siko tayari? Yaani mimi niko amlede. Yaani tayari kabisa.
Uko tayari tuondoke? Basi sawa, haina shida. Tuondoke.
Haina shida, tuondoke.
Ila huku tunapokwenda sihitaji vurugu vurugu zako.
Ndio.
Utulie kabisa.
Sasa wewe unafikiri ukitulia sina mambo yanatulia?
Ah, ndio hivyo sasa.
Mfumo, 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 mfumo.
Mitandao, niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki na mshangao nilipoona lana zako, nilitaka hadi kufa. Vitoto vya 2000 kwa upenzi biashara, nimeingia kwenye mfumo bila kujua mimi niseme ishara, mengia mimi nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo, mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, mfumo, nimejikuta mfumo, nipo kwenye mfumo, ah, mfumo, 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 ah, mfumo. Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu.
Karibu sana.
Udhaifu wa Adamu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu.
Karibu.
Unanikaribisha mara ngapi? Hapa si nimeisha afika sasa unanikaribisha mara ngapi? Wewe hujui kilichonileta. Nimekuwa karibu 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 karibu.
Mama, kuna shida yoyote? Mbona unavyoongea kama kuna tatizo mimi na wewe? Na hatufahamiani ndo kwanza umefika.
Hebu acha basi kujizima data. Hebu acha kujifanya hujui.
Mama, mbona sikuelewi? Unajua umekuja hapa nimekukaribisha vizuri kiukarimu kabisa. Lakini cha kushangaza umekuja unapiga kelele. Sijaelewa shida yako ni nini.
Yaani wewe yaani leo ndio umejifanya eti uko msitaalabu, eti mtu uko mpole, sijui umepoa, ili mimi sijui namwache mtoto wangu. Ha, nene pia hapo namekataa kabisa, mimi namtaka mtoto wangu hapa. Leo lazima kitachomeka hapa, kitaeleweka.
Kwa hiyo ambayo binti yako yuko hapa.
Mimi naliambiwa. Yaani naliambiwa. Ndio naliambiwa ndio, na wewe pia ulithibitisha pale kwamba utanifanya cha kunifanya ndio leo kwamba eti umeniwekea kaka Joyce ili mimi nakunywe. Hii naijua ndugu yangu. Siwezi kunywa kitu hapa. Yaani hapa ni live live. Kama unaniniga ninige, kama wananichinja nichinje, ndio utakapojua uchungu wa mzazi aujuae mwana.
Sawa, lakini sasa mbona mwanao hayupo hapa?
Hey, pakosha. Hivi wewe unanijua vizuri? Siku ile wewe mimi hatujaota hapa, wala sio ndoto, ilikuwa ni live. Unajifanya umepoa. Eti mimi ndio sijui nalole nini, labda namuache mtoto wangu ndaho. Na alema kabisa. Yaani hiyo sitaki. Leo mpaka hapa kitaeleweka, patachimbika kijana. Hey. Na Misaji! Misaji!
Wewe sikia basi.
Hey, Queen njoo! Namekuja.
Kwa hiyo sasa labda unalazimisha, sio? Nikuruhusu uingie kwenye vyumba vyote umkague. Ukimkosa ndio utaamini, si ndivyo?
Yuko wapi?
Sasa mama, sikia nikwambie. Nataka ujue ukweli. Kama nilivyosema, binti yako simfahamu na siko naye. Lakini ninajua nani aliyekuwa naye. Lakini ukiendelea kubishana hutojua. Aidha utulie ama uendelee kupiga kelele mpaka asubuhi na usimpate binti yako.
Sasa sina maisha tulia.
Sasa ndo utulie kabisa.
Oh, mfumo, ah, mfumo.
Wewe nisikilize, mbona unashindwa kunipa nafasi ukanielewa basi? Mimi kiukweli nilishindwa kuweza kujizuia. Ukiangalia wewe mama hauwezi kujua amehangaika kiasi gani, eh? Wewe unajua amepitia mangapi mpaka kuweza kufika hatua kama hii hapo. Wewe jaribu basi kunipa nafasi na mimi niweze kujielezea. Mbona muda tunaongea ni wewe tu, eh? Hebu jaribu nipe basi nafasi na mimi nijielezee.
Kwa hiyo unanilaumu, si ndio? Mimi fike mama nikwambie tu ukweli. Biashara anayoifanya ni biashara haramu kabisa. Na siku serikali ikija kitambua hili, haki ya mama mimi nakwambia, huyo atakuja kutuweka matatani. Ndio hivyo. Hivi unadhani anavyo wafuga watoto wa watu kule, ikija ikigundulika, unadhani mimi tutakuwa wapi? Hivyo mimi naamua kujitoa mapema kabisa kabisa. Na ndio maana nikawa muwazi kwake. Wewe ndio hivyo, unielewe usinielewe, lakini ukweli ndio huo.
Hello? Dogo, naomba nikimbizie funguo mara moja hapa. Kuna mteja anataka kuchukua frame.
Yaani mzee mzangu, yaani unataka kuniambia kwamba umeweza kujenga nyumba nzuri kiasi hiki pasipo kunipa taarifa?
Niambie. Ah, bwana kaka. Wewe si ni mwanasheria wa kujitegemea bwana.
Sikutegemea kama naweza nikaona kitu kama hiki.
Waswahili wasema unanipamba pamba.
Hapana, umejitahidi sana. Very smart. Inaonekana kazi yako inakulipa sana.
Sasa hii nchi ndio inataka watu tulionyooka kama sisi. Yaani wewe na wanasheria wako wa kujitegemea mpaka sasa hivi hujapiga hatua.
Bwana wewe, inavutia kwa kiwango kikubwa mno, kimepitiliza katika mazingira yetu haya. Yaani umekuwa bora kweli bora. Itabidi na mimi nipite katika njia zako.
Unajua kazi zetu sisi za askari? Tunakula kula vumbi barabarani, tuko tunapigwa upepo wa vumbi na nini. Wewe mwanasheria huko ofisini una kiyoyozi.
Yaani
Tena mwanasheria wa kujitegemea, natumaini una madili makubwa. Umepiga hatua kuliko hata mimi.
Unajua tuambizane tu ukweli. Niambie kama vile, yani kama vile umeongezewa mshahara au pesa unaipata vipi ndugu yangu? Bana yaani tukiacha masiala kiukweli, kwa nyumba ulivyoijenga kwa haraka iwezekanavyo. Angalia frame smart. Yaani kila mtu akipatazama anatamani kuwa hapa. Yaani hata mimi najisikia proud.
Bwana, mimi sina vipengele vipengele wala tantalila. Sasa kwa kuwa hapa kijana ataleta funguo, utaangalia frame, unanilipa. Zile kazi zako unazopenda penda za bure za kusaidia saidia, una kitonga kamseleleko kamteremko,
Lakini mimi si ndugu yako.
Ndio maana nisema umeanza kwa kunipamba pamba, umenilemba lemba, kumbe ulikuwa unanijaza kwenye mfumo.
Hapana, sio kwamba nakujaza kwenye mfumo. Wewe ni ndugu yangu na ni rafiki yangu wa karibu. Lakini naona unaleta habari za kiafande.
Mimi bwana siko hivyo kama unavyoenda wewe, maana naona unajifanya kama mtoto wa mama Bikira Maria, yani mtakatifu sana, mtakatifu Yosefu eh? Achana habari za watakatifu watakatifu bwana. Mimi wananyooka hivi bwana.
Kama sheria.
Mimi nanyooka bwana. Wewe si mwanasheria bwana.
Afande unatisha bwana.
Hizi ndio kazi za askari. Askari huwa hana longolongo.
Au sio? Ana logo, ananyoka.
Ananyooka hivi.
Si unataka kumjua adui yako?
Ndio baba. Ndio
Unataka kujua mtoto wako alipo.
kabisa.
Sasa nisikilize vizuri.
Ndio baba.
Nimekuleta hapa ila nahitaji utulivu wa hali ya juu.
Nameisha tulia.
Angalia bana. Unamwona yule pale?
Mfumo.
Umeona?
Na pepe.
Sasa nisikilize. Umemtazama vizuri eh? Mtazame yule pale, alafu nitazame na mimi.
Ndio mmefanana hivi. Jameni, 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 jameni. Yaani ni photocopy. Yaani ni photocopy.
Sasa nitazame mimi.
Ngoja naona kama vile ni mapicha picha.
Angalia.
Sini kama kumbe mko kweli wawili. He, pole baba, nisamee sana.
Usijali.
Ila sasa leo ndio atakayo nitambua huyu kwa huyu. Hey.
Punguza sauti basi. Nilishakwambia na kuonyesha ile ufanyeje. Tangu nyumbani nakwambia utulivu. Bila utulivu huwezi kufanyaje? Huwezi kufanikiwa. Kama unataka kufaulu, tuliza kichwa.
Yaani huyu mbwa huyu, huyu mbwa huyu.
Tulia. Nikuache uende, utanisikiliza.
Sio kufeli, yaani huyu ngaacha tu mimi nakafight, hata mimi na fight bwana.
Tulia, sikiliza nikwambie. Tunachotakiwa kufanya ni kutumia protocol.
Sasa tufuate sasa hizo prokoto.
Step kwa step mpaka tunafanikiwa. Sawa?
Ndiyo baba.
Mimi nitakupa mbinu na tekniki za kufaulu.
Yaani inaniuma sana. Nakifikiria waka ninalia. Huyu ameisha nifanya vibaya mno.
Tulia basi. Yule pale unayemwona yule, muda mwingi ndo eneo lako la kutulia na kula nini bata nini, wanasema bata vijana
Bata kweli. Na mimi nalishawahi kumkuta kabisa hapo, ndio maeneo anakaa kabisa. Siku hiyo mimi nalikuja huku.
Okay. Sasa tumwache, tuachane naye kabisa.
Sasa tutampataje?
Mwache, wewe nisikilize mimi bwana.
Yaani huyu mbwa huyu, huyu mbwa huyu, huyu mbwa huyu.
Hem, twende. Twende bwana. Unachotakiwa kufanya sasa hivi, sawa? Unajua kitu chochote unachokifanya kuna kitu kinaitwa sheria.
Yeah. Demu ka request afuka kopwa, usaliti utapeli mixa kutekwa. Mfumo, watu wa system hawa, hey. Umo nao amo boli zozo kaishiwa pawa. Kwenye mfumo wa love ukiingia mbona utadata, na ukiwa legelege boy utapakatwa.
Nalikuwa najiuliza nitakupata wapi nianze kukupa ubuyu. Una kifua baba? Hey.
Nacho
Unacho cha kutosha?
cha kutosha kama unavyoniona.
Yaani ninamaanisha baba, unaweza kubeba mzigo ambao ninao mimi?
Kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama.
Inategemeana.
Sasa acha nakupe ubuyu ndugu yangu. Uwe tayari kuumumunya. Unajua kumumunya ubuyu? Pale ulikonionyesha ndugu yangu mimi nakaenda.
Ikawaje?
Nakaenda na mevimba, nakaenda na mefyumu, ndugu yangu pale pakachemka pakawaka. Yaani kwa jinsi alivyokuwa amenikaribisha mara tatu tatu anakuwa na hofu na nini. Sasa mimi nakajiuliza anataka kuninyima mtoto wangu. Nikasema hapa na gangamala, nikaanza vurugu pale, namwambia namtaka mwanangu. Yaani sitaki tuangaliane kwenye majicho wala nini. Yaani nikawa niko nimegangamala, nataka mwanangu, nataka wakosha. Ah, kumbe duniani ni wanne wanne.
Nimeingia mimi, nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, nimejikuta mfumo, nipo kwenye mfumo.
Hello. Vipi mwanangu? Kama kawa. Sasa sikia mwanangu, sawa? Mimi sijazingua, isipokuwa bana kuna fala moja anaingilia anga zangu kishenzi yani. Yaani kila anachokifanya mwanangu ile ana defense, si unanielewa vizuri, ananimwaga hadharani, yani mitikasi yangu inayumba.
Unashangaa nini?
Hebu ngoja kwanza.
Mwage mnaangalia vizuri, mnauliza kwanza kwamba huyu ni nani, anaitwa nani na nani, ndio unamuelekeza mtu. Wewe ukanielekeza mimi nakaenda kichwa kichwa. Wako watu hawa ni twins.
Wawili?
Bakosha.
Hebu ngoja kwanza. Unataka kuniambia mabwana wao mapacha?
Wako wawili, na tena hao mapacha wenyewe inawezekana walikuwa wako kwenye mfuko mmoja, tena kwenye huo mfuko walikuwa wamejishikilia kama bibi na bwana. Wanafanana.
Hivi unajua mimi bado siamini kama wale majamani mapacha.
Yaani mimi kila nikiseti michongo nini nakuwa nimeweka nini, wakuri wamenyoka namna hii. Yeye anakuja anaingilia kati anaharibu michongo yangu yote. Wewe sikie, sio mimi, sio mimi kabisa. Fala moja tu hivi design kama tunafanana fanana na nini, yeye ndo mimi sifanani naye, yeye ndo anafanana na mimi. Isipokuwa tu kiakili hatufanani. Yeye ana mambo ya kiwaki, ana mambo ya kipumbavu. Mimi nimenyooka mwanangu, mnyamwezi nini, nimetulia.
Hebu tufanye tu taratibu turudi ulipotoka kanioneshe na mimi.
Ndoho, sio kwamba naliwakuta pale pale, alikuweko mmoja na ambaye sasa ndio leo amenipeleka kwa mwenzie huko ndiko nalikotoka. Ndio sasa nakamulola nakasema wa mtu wanazaa, wa mtu wako kopi hivi. Wanafanana vibaya mno, utafikiri sasa ulipiga picha ukatoa photocopy. Kumbe ulisema kweli. Yule jamaa uliyenionyesha ambaye kanipeleka ni msitaalabu, mtaratibu kabisa. Sasa huyo kichomi ndio namemlola leo, nikasema niachieni, acheni niende nikamshike, acheni mimi kama nikufa nikufe. Na ndio wakanishikashika hapo wa mtu ambao ni wa salamia wema, wakanishika ndugu yangu.
Sasa sikia. Sasa mimi nataka nimfanyie jambo ambalo Yaani akikaa yeye na familia yake anabaki ananikumbuka. Si unanipata vizuri eh? Babu. Ehe, nataka nimfanyie tukio mpaka anitengenezee sanamu la heshima babu. Au sio babu? Si ndio hivyo big time mwanangu kanirusha. Kanirusha big time na mimi nataka nimpe white nyeusi T. Sasa kumbe je? Leo leo tuonane. Tufanye setup nini fresh. Uhakika. Unyama. Oya we. Unyakyusa.
Hapo na mimi nakasema sawa kabisa. Yaani kama atashikwa na sheria ndugu yangu atakula marungu, hizi goti zote hizi zitakuwa kama amebeba matikiti au maparachichi.
Katika upande wa sheria, mimi nafikiri ni wewe mwenyewe tu kama utakuwa umelizia.
Mimi niko ready, si kama ninavyokuelezaka tu. Mimi kila kitu ukiniambia hapo hapo chap. Ha?
Sawa, tutalishughulikia hilo swala.
Fasita sasa, kwa sababu hapa tumejiahidi na yule mwanzie, yani mimi, yeye huyo jamaa na wewe.
Aha.
Umeona kama
Kumbe kwa hiyo haina shida.
jamani, unapika kwa nguvu. Mimi niko mwanamke bwana.
Ushaanza mambo yako.
Aya, nataka kucheki.
Haina shida, tutawasiliana.
Ndio tabu baba.
Yaani kuna wakati binadamu hufanya binadamu wengine waonekana wabaya. Yaani mtu umetulia zako tu nini, una utulivu wako na maisha yako, unapambania life lako nini, mambo yako yanyoke. Alafu kuna fala tu anaingilia kati nini, ananitoa kwenye reli. Sio kweli, sio kweli. Ufala nimfanye nini huyu? Nimfanye nini? Ngoja ngoja nimwonyeshe kwamba kuna anga za watu wengine haziingiliwi kifala. Atajuta fala huyu. Ndo atajua mimi ndiye mastermind.
Bwana kaka, kama nilivyoweza kukuambia, unajua siku zote maji ukishayavulia nguo sharti tu yakogwe, na kitanda ukishakitandika sharti ukilalie. Nami sina budi katika hili swala kuweza kulivalia njuga. Kuna bigi mami mmoja ametokea zake huko Bushi, amekuja hapa town kwa issue moja. Inavyosadikika amepotelewa na binti yake, na sio tu kupotelewa, inavyosadikika tu huko ametekwa. Tena na mtu aliyemteka ni shababi haswa. Na kwa jinsi inavyosadikika huyo jamaa huwa anajihusisha na masuala ambayo kisheria yako nje kabisa na taratibu. Inasadikika huyo jamaa ana dangulo ambalo anauza mabinti wa kike, na mbaya zaidi huwa anawashuti video za utupu na kuzitupa kwenye media. Zewe anavyozungumza yule mama kwa maumivu na tena yani bora hata angekuwa tu anamtafuta ili mradi kumtafuta. Inaposadikika before huko nyuma huyu mama ameshakula hela ya mtu tayari, huyo binti alikuwa ni mwali. Sasa alivyoweza kunihadisia nikaona moja kwa moja hili swala sio la kwenda kichwa kichwa tu, inahitaji sheria. Hivyo basi kaka, nahitaji msaada wako sana katika hili.
Ipo kwenye mfumo, kwenye mfumo,
Of course. Hilo jambo linawezekana. Taaluma yangu mimi ni mwanasheria. Yeah. Naweza kuifanya kazi hiyo. Lakini naomba niulize kitu kimoja.
Bila shaka.
Wewe mama ana hela?
Sidhani. Hii ni kama kazi ya kifamilia, na ndio maana nikaona nije kukushirikisha wewe kwa namna moja ama nyingine, nikiamini kwamba wewe ni msaada mkubwa kwa sababu haya mambo unayajua. Mimi nikimwangalia yule mama kabisa anaonekana hali ya kiuchumi hayuko vizuri, na ni mtu wa bushi, kwa amekuja hapa mjini kwa ajili tu ya hilo swala la kuweza kumtetea binti yake.
Hana mbele wala nyuma. Niko tayari kukusaidia kwa sababu wewe ni mdogo wangu na umekuja kunieleza hili jambo. Lakini siko tayari kufanya msaada wa kwenda rudi, kutumia kila kitu changu. Hapana. Ushauri wangu ni kwamba nenda kakae naye chini, atafute fedha hata kiasi. Kikipatikana nipigie simu haraka iwezekanavyo, tutaanza utaratibu wa kisheria, maana huyo amekuwa ni mvunjifu wa sheria katika nchi yetu.
Wewe umepajua na ninakoishi mitaa yangu hii.
Naona mtaa umechangamka sana, watoto wengi.
Ah, pamechangamka ila bado bado sasa hivi. Kuna mida yao ambapo hawajaenda shulani. Huwa wanakuwa hapa ni kupita pita, wanachangamka vibaya. Si unasikia tu wanachezea mbalimbali.
Na mtaa mzuri lazima uchangamshwe na watoto.
Ila unafanana na yule jamaa jameni. Yaani nakikuangalia hapa natamani hata nikukabe wewe.
Usifanye hivyo.
Kweli. Sasa baba, mimi nakakuita nikwambie mimi bado naendelea na ule mchatako.
Ndio. Mchatako. Unamaanisha mchakato?
Naona sasa hapo unataka kunikosoa, lakini wewe si Mtanzania. Sisi Watanzania huwa tunajielewa tu vizuri. Hiyo inakuwa ni Kibantu. Umejielewa.
Sawa sawa.
Sasa ninaendelea nao vizuri na meisha jiona pamoja na yule mwanasheria. Mwanasheria amesema huyu lazima akamatwe. Tena mwanasheria mwenyewe anafahamiana na maafande wakubwa wakubwa wenye nyota zao.
Samahani, lakini nani Mayo, nilikwambia hivi, unisikilize mimi nikuelekeze jinsi ya kufanya ili umpate nani binti yako.
Aha.
Sasa wewe tayari umeshaingia tena kwa sijui wanasheria tena maaskari, huoni kama tutafeli?
Baba, yani mimi sio kwa ubaya, nafanya haya mambo kwa wema kabisa. Sipati usingizi ukakaa ukatulia. Yani hivi unajua jinsi gani nanavyoumia mimi. Yani mimi sio kwamba nataka sijui wafanyeje, ndio maana nakasema tuchukue tu sheria, kwa sababu tukiamua kwamba mtu mwingine achukue lungu apige, tuchukue mawe tuanze kuponda sijui ngumi, hiyo inakuwa ni hatari. Sio kwamba mimi siwezi kujipiga. Mimi nikishikana na mtu napiga vibaya mno. Yaani mimi enzi zangu za ule ubinti binti wangu nalikuwa nikianza kupigana, nilikuwa yani kama lile lika ya mwanangu Queen. Nikianza kupigana watu wanashika huku na kule. Mimi nilikuwa naruka kwanza zile soti ya kwanza ile napinuka ta ta ta, ya tatu nakula buti ya hapa ka ka.
Bwana JJ, Jovini Kila.
Oh, vipi mwanangu?
Leta habari.
Kama kaa.
Fresh harakati.
Harakati fresh.
Niwaishe mwanangu. Chapo.
Sasa sikia kwanza nikwambie ndugu yangu. Unajua mwanangu nikwambie kitu? Yaani kuna vitu vingine inabidi ujiongeze hata wewe mwenyewe mtoto wa kiume. Eh? Mimi nakupa maneno mwanangu, tena badala uishi nayo unaenda kumpole mama. Kwa nini sasa?
Ila mwanangu nice ni cheti. Hizo mishe tushaongea kwenye simu na tumemaliza. Sasa shida nini?
Hatuwezi kumaliza mwanangu vitu kama hivi hapo navivujisha. Umeona? Mwisho wa siku mimi naonekana kama mbea bodaboda, tukae na mambo ya watu kwa sababu ya vitu vyako mwanangu. Wewe ungekaa nalo mwenyewe ingekuwaje? Eh? Wewe mwanangu unafanya hizo issue kimya kimya kisiri siri. Sasa tena unachukua maneno na apeleka kule kwa nini?
Anatakiwa akamatwe, si ndio?
Anatakiwa ashikike na apigike. Wacha kukamatwa tu akaangalia. Natamani nange, yani wakati wanaenda kumshika mimi nangekuwepo. Unajua huyo ni ndugu yako huyo, hayuko na akili, ana majibu machafu. Hujashuhudia tu anavyonijibu mimi. Anajua nalikotoka.
Basi
Anapajua kwetu huyo. Kwanza namemwangalia tu, yani namemchukua na vile ulivyonikamata pale, acha sijui nini. Mimi huwa napigana sana. Hey.
na kuunga mkono ni jambo jema, anatakiwa kweli akamatwe.
Ndio.
Sasa naomba wewe unanipa taarifa kwa kila kinachojiri.
Ah, hata usijali. Na hivi tulishajipa namba ya simu. Yaani hapa kila kinachofuata na kugongea. Kila kinachofuata tu na kugongea simu. Oligwa baba.
Eh? Unakuwa na habari za kike mwanangu, hizo sio kweli mwanangu. Eh? Sasa wewe kimekuuma nini? Kuna demu wako pale? Eh? Unakuwa kama bolizozo. Bolizozo ukimpa jambo lako, yani akainama na alipeleka na kuharibia.
Ah, sawa. Mimi nimekubaliana nayo, twende.
Sio sawa, mimi ndo nakuchana siku nyingine usirudie mwanangu. Wewe jamaa mimi naye tutafuta kabisa, usizidi kurudia.
Mwanangu sasa hapo unazingua.
Mwanangu unaboa muda mwingine.
Duniani kwa kweli ni wawili wawili. Hivi mnajua mnafanana sana. Ila na yeye yule angekuwa kama wewe. Kwa kweli mzazi wenu alikuwa amefyatua. Yaani mngejenga magorofa nyinyi amepandaniza hivi. Ulivyo msitaalamu baba, naonekana na akili ziko nyingi.
Ni kweli tunafanana, tufanani tabia, na nafikiri ni Mungu, uwezo wa Mungu.
Mambo ya Mungu makali. Kwa hiyo huyo ndugu yako yeye alilelewa na mtu mwingine?
Ndio. Yani kila mtu aliamua kuchagua njia yake. Yeye aliamua kuchagua njia ambayo ameichagua, na mimi nikabaki kwenye njia ambayo nimeichagua pia. Kwa hiyo malezi tuko tofauti.
Kwa kweli. Jamani, yule alikuwa wa kufunga kamba. Yaani amelelewa labda na majambazi kabisa.
Ndio hivyo.
Hivyo ndio wakati viko vidogo unakuta wanakapitisha dirishani, kenyewe ndio kanaenda kutoa hela wanakavuta kwenye wizi. Hujawahi kuona hiyo tekniki?
Basi sawa, mimi naomba nikuache, lakini pia mimi sijaacha kufuatilia jambo lako. Kwa hiyo mimi nikifanikiwa haraka kabla ya wewe ni sawa.
Sawa.
Wewe ukifanikiwa kabla ya mimi pia ni jambo jema. Kikubwa mtoto afanyaje apatikane.
Apatikane. Haina noma. Waswahili wanasema haina noma.
Basi sawa. Nani
Ila wewe ni mstaarabu kwa kweli. Si umwambukize mwenzio.
Nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo,
Unasikia ndugu yangu? Yaani mimi mpaka hapa tunapoongea, mimi nahisi akili yangu ishaenda mbali kabisa nachokifikiria. Kwa sababu haiwezekani mama mkwe kala pesa zangu. Bado pia nilimfuata mjomba, habari ni zile zile. Unajua mpaka inafikia hatua sasa hata kama ni wema inabidi niuondoe niweke ubaya. Kwa sababu hapana, hapana. Kwanza kuna watu naona wameingilia hizi habari za mahusiano yangu kuhusu ndoa yangu. Kuna mtu anaitwa Derek, kuna mwingine Dennis. Hawa watu nashindwa kuelewa ni wakina nani. Blaza, mimi ni mtu mmoja mbaya sana, hususani pale napohitaji lengo langu alafu linafeli.
Nipo tayari, twende.
Okay, sawa.
mfumo.
Nitakupigia baadaye blaza.
Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu. Udhaifu wa adabu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu.
Ah, chelewa kutoka.
Bala. Kapuli tuko.
Mrs. Mayo Mayo.
Ai, tena mimi sezi mayo mayo. Ndio.
Sasa nimepata wakati mgumu kwa juu hapa.
Kweli.
Baby. Ah, baby.
Karibu.
Hivi kumbe unaishi hapa?
Naishi hapa siku hizi, sema tu kule kodi iliisha nikaona nikuje tu huku.
Afadhali hata nimejua unapoishi kwa sababu nilikuwa napiga hesabu ni lini nitafahamu sehemu unaoishi. Sasa kwa sababu sasa nishajua unaishi hapa, basi mambo yataenda sawa yani. Wewe ndugu yangu. Baby wangu bana.
Yaani huyu bibi wako?
Na unajua tena mjini hapa lazima uwe na mshangazi shangazi kidogo wa kujipetipeti.
Karibu sana.
Asante.
Namba yangu umeipata kwa nani?
Nimetoka kwa Sam Travel.
Oh, Traveler. Okay, fine. Kama tulivyoongea kwenye simu.
Udhaifu wa adabu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu.
Yeah. Sawa. Uko vizuri.
Yaani kwa natamani siku yoyote nifahamu anapoishi. Ila kwa kuwa sasa hivi nimejua unapoishi, acha mimi nichomoke nitarudi. Au unasemaje?
Hamna shida.
Ah, usiwaze bana. Ndugu yangu.
Eh.
Fresh basi.
Fresh.
Mbona kama hauko sawa?
Ah, hamna, niko sawa.
Santa kalawe, penzi umerusha juu, tugombanie, napigwa mawe.
Bye.
Kwa hiyo yule ndo bibi wako.
Wewe umechukulia hii serious? Hilo linanitaniaka tu, mbona hata yani mimi nimeshaliona kama nilijinga naitika tu.
Unamuona mjinga.
Hamna chochote sasa mimi huyo kweli.
Wewe unavyonilola mimi kweli.
Unajua lisemwalo lipo na kama alipo basi laja.
Ah, sio kwa mimi. Hilo linasema tu huyu ameshakuwa kama ameisha nitaka huyu kwa nguvu mara nyingi mno. Yaani akiniona hivi sijui amepagawa na nini.
Sawa, yote tisa.
Aha.
Cha muhimu ni hichi. Nataka kukujuza kwa sababu sina muda mrefu sana wa kuweza kukaa hapa.
Ndio.
Jua swala lako la mwanasheria. Mimi nimeshalikamilisha na kila kitu kimenyoka. Na kwa jinsi ninavyomfahamu sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kushindikana kwake.
Sawa kabisa.
Hivyo sasa ni wajibu wako wewe sasa kuweza kufuata mwongozo mzima.
Ndio.
Ila cha mwisho sasa, hakikisha nawe unaandaa hata kiasi kidogo cha pesa.
Ndio.
Maana yule bwana kufanya kazi bure kidogo amekuwa mgumu sasa hizi.
Unavyoniponyeza kama sumu ya batani. Bwana wewe huwezi kuongea bila kunigusa.
Mimi sina kuelekeza vizuri kwa sababu hivi vitu ni private.
Aha, kweli.
Haitakiwi kuwa kila mtu tu anasikia. Ndio maana nimekuambia hivyo.
Aha. Kwa hiyo ukinibonyeza hivi unakuwa kama vile unanipunguza sauti.
Kwa hiyo kikubwa zingatia. Maana nafahamu mcharuko wako
Basi sasa ngoja tu nikwambie kwa utaratibu kama pesa inatakiwa kama shilingi ngapi?
Hapo milioni 5 tunaweza tukapata.
Hey, hii wakosha mtoto wangu amepotea.
Kitu cha kwanza lazima tuingie makubaliano kama nilivyosema.
Sawa.
Alafu kwenye kila pato linaloingia mimi nakula 60% au nakula 40%. Lakini cha kuzingatia ni kwamba lazima tuingie photoshoot, tupige picha kali zenye ubora, tuziposti, wadau waonekane, wajitokeze, tupate hela. Sio umenipata vizuri? Kwa hiyo kingine ambacho sorry. Hello.
Ah, wewe unanionaje kwanza mimi ukinitazama sasa umeona naanza kupandisha tena na sauti.
Au basi tuliza mukali. Hiyo milioni 5 ni pesa ya chai tu. Alafu isitoshe kesi yako ni kubwa hii. Kidogo lazima kuwe.
Umeongea kwa kweli. Hiyo milioni 5. Yaani natafakuri lakini sipati majawabu. Au umepotea tu kwenye mahesabu ukaweka sifuri nyingine mbele eti?
Yaani kwa upande wa mathematics mimi niko vizuri sana katika mahesabu.
Aha.
Kwa hiyo sidhani kama naweza nikayumbisha hesabu. Nilichokitaja kiasi kipo sahihi kabisa, milioni 5.
Hivi mimi ukinilola hivi unaona kabisa mimi nina kazi gani ambayo nafanya ya kuniingizia kipato hicho? Yaani hata kule nyumbani kwetu mimi ndio niko na mashamba. Lakini sasa hata mashamba yenyewe siwezi kuuza kwa bei hiyo. Niombe kitu, unajua biashara ni mapunguzano. Toeni sifuri kama sio mbili, hata angalau hata sifuri moja pale mbele ili twende vizuri. Naweza hapo sasa nikasema najitahidi. Kule shamba yenyewe liko kijijini kabisa kule Itongo Itale. Mpaka nianze natafute madalali, madilala nini, madalali yao na nini.
Sasa sikia, wewe umesoma na mashamba na una shida na madalali.
Aha. Aha.
Hilo niachie mimi.
Aha. Sasa madalali wako Itongo Itale kijijini nyumbani.
Wewe achana nao na wao waitongo ikale. Huku kuna madalali wazuri kabisa, ma professional ambao wanaelewa biashara ikoje. Kwa kikubwa baadaye nitakupigia simu unipatie data zote information, alafu tutamaliza. Au unasemaje? Uza mashamba, kesi yako inyoke.
Pala.
Hapa mjini mama.
Sasa nisikilize kwa umakini. Tena kwa umakini sana. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba kuanzia sasa hivi upo hatiani na upo matatani pia. Hivyo basi, kuwa makini katika kila hatua unayoipiga. Hivi babu una shida gani lakini mwanangu? Na nakusisitiza pia, acha. Sasa maamuzi ni yako, uache au uendelee kuingia katika hatia. Embu haya maswala niachie mimi babu. Sawa, mimi nitapambana nayo, najua namna gani ya kusolve, au sio babu? Kwa sasa wewe endelea kubishana, endelea kunikaidi, uingie hatiani au utii na kuacha kabisa, uwe salama. So ujeuri babu, kausha. Sawa. Uelewi babu.
Mfumo.
Siombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo